السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومصطفانا وقدوتنا محمد رسول الله. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحبه غر الميامين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر والفجر وليال عشر. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika uumbaji wake, kama tunavyokariri kila siku, ni kwamba mambo hutofautiana, watu hutofautiana, masiku hutofautiana, miezi hutofautiana, wanyama hutofautiana, miti hutofautiana. Na katika kutofautiana huku kuna alfadhil wal mafdhul, kuna kitu ambacho kwamba ni bora na kuna kitu ambacho kwamba kimeshindwa na ubora na kile kitu kingine. Mathalan kama Qur'an, Qur'an yote ni kalamullah, ni maneno ya Mola, lakini Qur'ani hiyo hiyo hauwezi kufananisha tabbat yada abi lahabin wa tabba ukafananisha na suratul Ikhlasi qul huwallahu ahad. Ile tabbat yada yamzungumzia Abi Lahab na mkewe, hili yamzungumzia Mola Subhanahu wa Ta'ala, hii yazungumzia tauhid. Haziwezi kutofautiana, haziwezi kufanana vitu kama hivi, japokuwa maneno ni ya Mola Subhanahu wa Ta'ala yote. Kadhalika rusul, mitume ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewatumiliza wote, ni yeye aliyowatumiliza, lakini watafautiana. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Mola Subhanahu asema hao mitume tumewafadhilisha baadhi yao kwa baadhi nyingine. Wakadhalika al-ayyam washuhur, vile vile miezi nayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameitofautisha, haiko sawa sawa. Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Katika hiyo miezi 12 Mola Subhanahu wa Ta'ala ameitaua miezi minne iwe ni mitukufu, ina khususiyati ambazo kwamba hazipatikani katika miezi mingine, na tuko katika moja kati ya miezi hiyo minne mitukufu ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Al-Qur'anul Karim, minha arba'atun hurum, miezi minne ni mitukufu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaifasiri miezi hii minne hii akasema thalath mutawaliyat wa Rajabu Mudhara, miezi mitatu imeandamana na Rajabu ni ya Mudhar, hapo kama miezi mitatu ni Dhulqaada na Dhulhijja na Muharram, kisha na mwezi wa Rajab. Wawaadna Musa 30 laylan faatmamnaha bi'ashrin fatamma miqatu rabbih 40 layla. Katika masiku au katika hiyo miezi minne mitukufu, moja katika utukufu uliofanya uwe mtukufu ni kwamba ni mwezi ambao kwamba ameufunga Sayyiduna Musa alayhi salam.
Wakati wataka kwenda kuzungumza ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, tarikhi yatuambia akaambiwa afunge siku 30, akazifunga siku 30, ambapo kwamba mufassirun wasema siku 30 zile alikuwa ni siku za Dhulqaada. Akazifunga Sayyiduna Musa alayhi salam, akenda akapiga mswaki. Baada ya kupiga mswaki akaenda kuzungumza ni Mola. Mola akamwambia, mbona umekwenda kupiga mswaki? Ambaye nimehofia harufu ambapo kwamba niko nayo ya kule kunyamaza sana, kule kufunga sana, kwa sababu moja ambacho kwamba kinachofanya mdomo utoe harufu ni kwamba kule hakupiti kitu mdomoni. Akapiga mswaki akaenda. Mola akamwambia, mimi hiyo harufu ndio ambayo kwamba naitaka. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia katika hadithi, la halufu saim afdal inda Allah min rihil misk, harufu ya yule mwenye kufunga ni bora kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kuliko harufu ya miski. Akapidi aongezewe siku 10, ndio faatmamnaha bi'ashri, tukamwongezea siku 10. Siku 10 zenyewe ni zipi? Ni hizi ambazo kwamba zimetukabili, na tutazungumzia ubora ambao kwamba umebebwa na siku 10 hizi, ambao kwamba moja katika fudhuliyat ubora zake ni kwamba ndio siku ambazo kwamba Sayyiduna Musa alayhi salam alizifunga kwa ajili ya kwenda kuzungumza ni Mola wake. Masiku 10 haya ambayo kwamba tunazungumzia ni masiku ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameapa nayo katika Al-Qur'anul Karim, na chochote alichokiapa nacho Mola Subhanahu wa Ta'ala basi huwa kina sehemu fulani kubwa sana kwa Mola. Na Mola ameapa na vitu vingi, sura nyingi ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameanzia na kasam, kasam ambazo kwamba Mola ana uwezo wa kuapa na kitu chochote kile, lakini sisi hatuwezi kuapa na kitu chochote isipokuwa yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yeye Mola huapa na kitu chochote katika vitu ambavyo kwamba ameviumba, na katika vitu ambavyo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameapa navyo ni hizi siku 10. Na hajaapa Mola kwa siku yoyote. Mola ameapa sana na nyakati au na vitu, wal asri wadhuha, hizi ni nyakati. Ukienda katika vitu, washamsi walqamari, kina wanahar. Lakini ile siku yenyewe au masiku Mola hajaapa nazo isipokuwa ni hizi siku 10 ambazo kwamba zimetukabili, siku 10 za Dhulhijja. Masiku 10 kama haya ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameapa nayo, moja katika fudhuliyat, mabora ambayo kwamba ubora ambao kwamba wapatikana katika siku hizi ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotwambia, ma min ayamin al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, hakuna masiku, hakuna amali bora ambayo kwamba yapendekezesha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kuifanya kuliko masiku haya 10 ya Dhulhijja. Kama una jambo jema wataka kulifanya, basi lifanye katika hizi siku 10 za Dhulhijja. Kwa hadithi ya Mtume ni ahabu ila Allah, jema lolote ambalo kwamba utalifanya katika masiku haya 10 basi ni ahabu ila Allah. Kama ni kutoa sadaka, kama ni kufunga, kama ni kusali sana, kama ni kufanya kadhaa, kama ni kufanya kadhaa, jambo lolote jema ambalo kwamba wewe waliona ni jema jambo kama hili, basi ubora wa kulifanya ni katika haya masiku 10 ambayo kwamba yametukabili. Mtume alipoisoma hadithi hii, alipoisema kwamba ma min ayamin al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, masahaba wakauliza, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi ya Rasulullah. Jihadi yajulikana, jihadi yajulikana uzito wake katika dini na ubora wake katika dini. Mtume akasema wala aljihadu fi sabilillah, amali utakayoifanya Katika masiku 10 haya ya Dhulhijja, hata kupigana jihadi haifikii masiku kama haya. Mtume akaendelea kusema, illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' minha bishay, isipokuwa mtu ambaye kwamba ametoka na mali yake, ametoka yeye mwenyewe na mali yake, kisha asiregee na chochote katika vitu kama hivyo, huyu itakuwa ni bora. Bimaana yule aliyekufa katika jihadi ni bora kushinda huyu, lakini yule ambaye kwamba itakuwa amekwenda katika jihadi na ameregea, haifanani na amali ambayo kwamba utaifanya katika masiku 10 kama haya ya Dhulhijja. Maashara almuslimin, pepo tunayo mikononi mwetu. Kila mmoja pepo anayo mkono wake wa kulia na moto anao mkono wake wa kushoto. Ni yeye tu kuingiza kichwa katika upande wa kulia au kuingiza kichwa katika upande wa kushoto. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia kwamba umma wangu wote wataingia peponi illa man aba, isipokuwa yule ambaye kwamba atakataa. Kwa sababu pepo hii hapa ni wewe tu uingize kichwa uingie, moto uno hapa ni wewe tu uingize kichwa uingie, lakini illa man aba, mtu akiamua kwenda motoni basi huwa amekataa kule kwenda peponi. Kukataa kwenda peponi ni vipi? Ni kama mambo kama haya. Ushajua kwamba al-amalu salih ahabu ila Allah, hakuna amali ambayo kwamba yapendekezesha kwa Mola kuliko katika masiku 10 haya, kisha wewe iwe hautofanya amali, hautomwomba Mola kutie peponi. Kuikataa pepo ni vipi? Ikiwa mwanamke ameambiwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, ayyuma imra'atin matat wa zawjuha radin anha dakhalatil janna, mwanamke yoyote atakayefunga, atakayekufa na filhali mumewe anaradhi naye, dakhalatil janna, ameingia peponi. Mtu kama yule, ndiyo pepo iko mikononi mwako. Uko na chansi nyingi za kuingia peponi. Miongoni mwa chansi ambazo kwamba tunazo za kuingia peponi ni hizi siku 10 za Dhulhijja. Ni kuzipatiliza tu, ni uamue uzifanyie kazi au uzichezee. Ukizifanyia kazi basi umejichagulia pepo, lakini usipozifanyia kazi huwa ni fursatun dhahabia, huwa imekupita. Katika mambo ambayo kwamba twatakiwa tuyafanye katika siku 10 hizi za Dhulhijja ni kufunga. Taban haikuja hadithi sarih ya hizi siku 8 kuanzia mwezi mosi, mwezi pili mpaka mwezi 8, hakuna hadithi sarihi iliyokuja wazi ya kufunga hizi. Hadithi zilizokuja ni ya kufunga somo yaumi Arafa, lakini yaingia katika al-amalu salih, hayaingia katika al-amalu as-salih. Kisha kwamba Sayyiduna Musa alifunga siku kama hizi, na tunayo haki ya kufuata sunna walizozifanya watu wema au kwa walizozifanya mitume, yaruhusiwa kisheria. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, yule sahaba ambayo kwamba alikwenda akamwambia Mtume, mimi nina dhauki ya kufunga, napenda kufunga. Mtume akamwambia basi funga Jumatatu na Alhamisi. Akamwambia Rasulullah, mimi naweza kufunga zaidi ya hapo, funga na ayyamul bidhi. Ya Rasulullah, mimi naweza kufunga siku zote kama maisha yangu ni kufunga tu. Mtume akamwambia la, usifanye namna hiyo. Bora ya saumu ni saumu ya Nabii Daud, kana yasumu yauman wa yuftiru yauman, alikuwa siku moja akifunga na siku moja akiacha. Mtume akaonesha picha kwamba waweza kufuata sunna na mienendo ya mitume waliokuwa kabla yake. Kwa hiyo kufunga siku kama hizi, Sayyiduna Musa alayhi salam alizifunga siku 10 kama hizi, na sisi ni sunna kufunga. Kisha kwamba al-ashhurul hurum ni sunna kufunga. Al-ashhurul hurum ni sunna kufunga. Minha arba'atun hurum, ni sunna mtu kufunga Dhulqa'da, ni sunna mtu kufunga Dhulhijja, ni sunna mtu kufunga nini? Kufunga Muharram. Miezi yote minne mitukufu ni sunna kufunga. Sasa na hizi siku 10 ziko pia katika al-ashhuru al-hurum. Kwa hiyo hakuna namna ya kusema kwamba si sunna.
Iliyo hapo kwamba haikuja ni sarahatan kutoka kwa Mtume kwamba alikuwa akizifunga siku kama hizi. Iliyokuja sarahatan ni saumu yaumi Arafa, kufunga siku ya Arafa. Arafa ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema siyamu yaumi Arafa ahtasibu min Allah an yukaffira sanata almadhiya walqabila au as-sanata allati qablahu wasanatu allati ba'daha au kama jaa fi alhadith. Kufunga au funga ya yaumu ya Arafa, natarajia Mola Subhanahu wa Ta'ala atanisamehea madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ambao kwamba utakaokuja. Saumu yaumi Arafa ni al-yaumu tasi'. Sikilizeni vizuri, saumu yaumi Arafa, kufunga siku ya Arafa ni mwezi 9. Si kisimamo cha Arafa, si kisimamo cha watu kusimama katika uwanja wa Arafat. Mtume sallallahu alayhi wasallam alituambia saumu yaumi Arafa ni al-yaumu tasi' min Dhulhijja. Kwa ni ile mwezi tisia yako, ile mwezi tisia yako ndio ambapo kwamba utafanyaje? Utafunga saumu ya yaumi ya Arafa, si mwezi 9 ya mahala kwingine. Tarikhi za tofautiana, ikhtilafu almatwali ni jambo lipo halipingiki. I'tibar na adamu i'tibar, je, tuzingatie ikhtilafu almatali au tusizingatie? Hayo ni masala mengine, lakini kutofautiana matwali kupo. Kutofautiana matwali ni vipi? Ni mwezi utoke hapa kule mahala kwingine usitoke huku, ndo kutofautiana kwa nini? Kwa matali. Sasa je, tuzingatie ama tusizingatie? Hapo ndo kuna nini? Kuna ikhtilaf. Lakini bikulli ikhtisar, wala hatuko kuyazungumzia hayo, manake ni uwanja mwingine. Lakini yaumu Arafa ni al-yaumu tasi' min Dhulhijja. Hii imekuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba asema kufunga siku ya Arafa natarajia kusamehewa madhambi ya mwezi ya mwaka uliotangulia na mwaka ambao kwamba utakuja. Ni somo ambayo kwamba mtu hatakiwi kuiwacha. Ama kufunga siku ya 10, siku ya Eid ni haramu ittifaqan. Imekuja hadithi kwamba naha sallallahu alayhi wasallam an saumi yawmain, yawm Eid al-Fitri wa yawm Eid al-Adha. Ni haramu mtu kufunga siku ya Eid al-Fitri na Eid al-Adha, siku ambayo kwamba wewe kwako ni Eid. Eid ni mwezi 10 wa Dhulhijja. Sasa ile mwezi 10 yako wewe ni haramu kufunga siku kama ile, huwa ni siku za kula na kunywa kama zilivyokuja katika nini, katika hadithi. Kwa saumu yaumi Arafa ni saumu ittifakan imepita na ni mwezi 9. Katika mambo ambayo kwamba tutatakiwa tuwe nayo katika mwezi hunu, katika siku 10 hizi ambazo kwamba zimetukabili, ni kumtaja sana Mola Subhanahu wa Ta'ala. Imekuja katika surati al-Baqara katika mafunzo ya hija, Mola akatwambia wadhkurullaha fi ayamin ma'dudat, na mtajeni Mola Subhanahu wa Ta'ala katika masiku yenye kuhisabika. Masiku yenye kuhisabika, ayamun ma'dudat, mufassiruna wamesema ni hizi siku 10 za Dhulhijja. Watu watakiwa wamtaje sana Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Qur'an yatakiwa saa zote umtaje Mola, lakini pindi ukitajiwa wakati fulani wa kumtaja Mola, ule huwa ule wakati au na ile siku ina hususia fulani. Siku ya Juma siku yote ni bora, lakini inna fiha sa'atul ijaba, katika siku ya Juma kuna saa ya kujibiwa dua, ni bora zaidi saa kama ile. Sasa na kumtaja Mola ni bora wakati wowote, lakini pindi inapokuja nasi kutoka kwa Mola au kutoka kwa Mtume kwamba siku hizi au wakati huu mtaje ni Mola, basi kwatakiwa ile dhikrullah izidi, wadhkurullaha fi ayamin ma'dudat. Na katika dhikri bora ambazo kwamba twatakiwa tuwe nazo katika masiku 10 kama haya ni ile hadithi Hasa katika siku ya yaumi Arafa ni ile kwanza siku 10 zote atakiwa mtu ni tahlil na takbir na tahmid, kuleta la ilaha illa Allah sana na kusema alhamdulillah na kusema Allahu akbar na takbiri pia, kuleta takbiri katika masiku 10 kama haya. Lakini yaumu Arafa iliyokuja hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema khairu duaikum duau yaumi Arafa, bora wa dua zenu ni dua ya siku ya Arafa. Wa khairu ma qila au qultu wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii ndio dhikri ambayo kwamba ile siku ya yaumu ya Arafa waliokuwa katika uwanja wa Arafat walioafikiwa kuhiji na ambao kwamba hawakuafikiwa, basi watakiwa dhikri kama hili waikithirishe sana kuileta katika hili yaumu ya Arafa. Bikulli ikhtisar ni kwamba masiku 10 kama haya amali yoyote bora, na zote tulizotaja ni amali bora. Dhikrullah ni alama bora, ni amali bora. Kufunga ni amali ambayo kwamba ni bora. Sasa ongezea kusoma Qur'ani, kumswalia Mtume, kufanya kutoa sadaka na mambo yote ambayo kwamba ni katika mambo ya kheri, watakiwa mtu ayafanye katika masiku 10 haya ya Dhulhijja. Tupatilizeni wakati kama huu. Huenda Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea pepo yako katika masiku 10 haya ya Dhulhijja. Ni wewe tu uamue pepo kama ile ama uikatae. Hujui pengine katika siku 10 hizo mbeleni kama utazipata ambazo kwamba amali hupendekezesha zaidi kwa Mola. Hujui kama utaafikiwa kuzipata amali kama zile au siku kama zile. Kwa hiyo patiliza masiku ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuafikia kuyapata mimi na wewe, na ni siku ambazo kwamba zimetukabili, ziko usoni mwetu, iwe ni wenye kuzipatiliza. Mola tuwafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.